Kushirikiana na uongozi ambao chama watatupa, ndio itakuwa kazi ya kuikabidhi miradi kwa wananchi, kwa sababu hapa wanapotakiwa wahudumie umeme na ikiharibika mashine, lakini mpaka leo ikiharibika lazima tusimamie sisi. Kwa tufanye mawili, kama wataweza kuisimamia wenyewe tutawakabidhi, hawawezi tutawakabidhi ZAWA, kwa sababu hata ukimalizika umeme huko inakuwa tatizo. Wengine hawataki kulipa maji, lakini ndio maisha. Kwa hiyo Mungu akipenda, baada ya ziara ya halmashauri kuu hii tutatafuta viongozi waje kukabidhi miradi yote kwa wananchi, ili sasa CCM iwe imekaa mbali, iwe wananchi wanahudumia miradi ya kwao. Lakini mpaka sasa inamhudumia kila mtu, hakuna aliyetengwa, lakini bado iko chini ya uangalizi wetu.
CCM oye! Mbunge oye! Maendeleo oye! Balozi je! Oye! Na mimi nichukue fursa hii adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye ametuwezesha leo kutuamsha salama na tukaweza kufika hapa na maeneo mengine, naamini inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha tutafika na tutamaliza tukiwa salama. Leo ni siku ya kukagua miradi ambayo imetekelezwa na viongozi wetu wa ndani ya jimbo letu la Mwera. Imani yangu inshallah tutaipokea vizuri na tutaifurahia kwa sababu tuliwachagua viongozi, lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba tunafaidika na yale matunda yao ambayo sisi tuliotarajia kwao. Sasa hapa muda mfupi uliopita nyuma, nadhani ndani ya wiki mbili za nyuma, ndugu zetu, wananchi wetu, balozi wetu walituomba hapa kwa sababu kutokana na tatizo kubwa la maji ambalo lilopo katika kijiji chetu hichi. Lakini nashukuru baada ya kumfikia mheshimiwa mbunge, naye akasema tu take time, tuende haraka tukalimalize hili tatizo. Kwa hiyo tumelimaliza tatizo hili na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi mingapi? Mitatu. Kwa uwezo harakati za ujengaji wa mnara hapa Kikokani Zone B inshallah itaendelea.
Sisi tunatoa shukrani kubwa sana kwa mheshimiwa mbunge.
Makofi jamani.
Kwa sababu tulikuwa tukiteseka, tukidhalilika kutoka maji. Lakini tunashukuru alhamdulillah, neema imetufikia. Tunamshukuru mbunge wetu kwa kumpa moyo na kumpa imani pia kutatulia tatizo letu. Kwa hiyo hatuna la kusema isipokuwa tunasema asante sana. Mungu akulipe kila la heri.
Kwa jina naitwa Sofia Matayo Mihambo, ni mkazi wa Msikiti Mzuri na balozi wa maji hapa. Tunashukuru kwa huduma ya mheshimiwa mbunge. Mbunge oye!
Oye!
Kwa yote ambayo ametufanyia katika kijiji chetu hichi. Tulikuwa na shida ya maji, maji yalikuwa kidogo pungufu, ilikuwa kwamba ikifikia kipindi cha kiangazi maji yanakuwa machache. Kwa tunashukuru kwa sababu mbunge ametuona hapa baada ya kumpelekea hitaji letu, akatusikia kwa muda mfupi, akaleta wafanyakazi hapa tukafanyiwa. Kwa mpaka sasa tunashukuru Mungu, huduma inaendelea vizuri.
Na maji tulikuwa tunaenda kutafuta maji huko, yaani hapa kijiji chetu kwa maji ni shida, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tunapata vizuri, tunashukuru mbunge, alhamdulillah, tunashukuru.
Tunashukuru kwa utekelezaji wetu, kwa utekelezaji wa mheshimiwa wetu mbunge, katufanya msaada hii tenki ya maji na umeme, na katuletea mipira ya kusambaza moto katika sehemu yetu. Tunashukuru alhamdulillah, tunapata neema si haba. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na yeye Mwenyezi Mungu amjazie kheri. Huku kulikuwa hakuna umeme wala hakuna maji. Maji tulikutumia kisima hicho kwa kuvuta kwa kamba. Lakini baada ya kuja mbunge na tukamlalamikia na katibu wake, unasikia, tunashukuru alhamdulillah, akachukua fikra, akachukua huduma ya kutuletea maji kupandisha kwenye tenki na umeme. Leo tunang'ara alhamdulillah, ukija huku usiku
Amen.
Kama mjini unavyoona, kama Shangani.
Amen.
Wanaona nzuri na inawasaidia na inatusaidia kwa sote, sio kwa wao tu, kwa sote mtaani inatusaidia. Maji, umeme katika sehemu zote ni kitu kilichokuwa ni nishati iliyokuwa lazima iwepo, na ikiwepo hiyo mambo yanakwenda sawa.
Ndugu mbunge Rahisi, asante sana kwa kutuletea umeme. Ilikuwa mwituni Msufini hii, nilikuwa mimi nakaa hapo na marehemu Boaz mume wangu.
Ila bahati mbaya kafariki, sina msaada wowote. Mimi ndio nahangaika na maisha yangu. Jamani, rahisi ndugu rahisi, rais wa Tanzania, rais wa Zanzibar, naomba msaada Mama Samia.
Tunamshukuru mbunge, haya maendeleo ndio anayotaka Mheshimiwa Rais yawe kama hivi, kwa sababu kwa hali ndo kama hii. Watoto walikuwa wakienda skuli wanapata shida, sisi tukivuka tunapata shida, hususan siku za mvua. Lakini hata hivyo tunashukuru pale tulipopapata, kwa sababu huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo maendeleo mazuri mazuri, mambo mazuri yanakuja baadaye.
Kwa kuonana leo hii tena kwa mara nyingine. Pia alhamdulillah kwa maji haya leo tuko vizuri, salama salimini, maji mazuri, maji matamu. Tunashukuru maji yanatufikia sote. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na pia tutazidi kumshukuru kwa kuonana leo hii tena kwa mara nyingine. Pia alhamdulillah kwa maji haya leo tuko vizuri, salama salimini, maji mazuri, maji matamu. Tunashukuru maji yanatufikia sote. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na pia tutazidi kumshukuru.
Na maji tulikuwa tunaenda kutafuta maji huko, yaani hapa kijiji chetu kwa maji ni shida, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tunapata vizuri, tunashukuru mbunge, alhamdulillah, tunashukuru.
Huku kulikuwa hakuna umeme wala hakuna maji. Maji tulikutumia kisima hicho kwa kuvuta kwa kamba, lakini baada ya kuja mbunge na tukamlalamikia na katibu wake, unasikia, tunashukuru alhamdulillah, akachukua fikra, akachukua huduma ya kutuletea maji kupandisha kwenye tenki na umeme. Leo tunang'ara alhamdulillah, ukija huku usiku
Amen.
Kama mjini unavyoona, kama Shangani.
Sisi tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa mbunge.
Makofi jamani.
Kwa sababu tulikuwa tukiteseka, tukidhalilika kutoka maji, lakini tunashukuru alhamdulillah, neema imetufikia. Tunamshukuru mbunge wetu kwa kumpa moyo na kumpa imani pia kutatulia tatizo letu. Kwa hatuna la kusema isipokuwa tunasema asante sana, Mungu akulipe kila la heri.
Na maji tulikuwa tunaenda kutafuta maji huko, yaani hapa kijiji chetu kwa maji ni shida, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tunapata vizuri, tunashukuru mbunge, alhamdulillah, tunashukuru.
Tunamshukuru mbunge, haya maendeleo ndio anayotaka Mheshimiwa Rais yawe kama hivi, kwa sababu kwa hali ndo kama hii. Watoto walikuwa wakienda skuli wanapata shida, sisi tukivuka tunapata shida, hususan siku za mvua. Lakini hata hivyo tunashukuru pale tulipopapata, kwa sababu huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo maendeleo mazuri mazuri, mambo mazuri yanakuja baadaye.
Kwa jina naitwa Sofia Matayo Mihambo, ni mkazi wa Msikiti Mzuri na balozi wa maji hapa. Tunashukuru kwa huduma ya Mheshimiwa mbunge.
Mbunge oye!
Oye!
Kwa yote ambayo ametufanyia katika kijiji chetu hichi. Tulikuwa na shida ya maji, maji yalikuwa kidogo pungufu, ilikuwa kwamba ikifikia kipindi cha kiangazi maji yanakuwa machache. Kwa tunashukuru kwa sababu mbunge ametuona hapa baada ya kumpelekea hitaji letu akatusikia kwa muda mfupi, akaleta wafanyakazi hapa tukafanyiwa. Kwa mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu, huduma inaendelea vizuri.